Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nam, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusufu Diwani TV Online, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kadhalika kumtakia sana kabisa rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, na kualika tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu bora kabisa, vipindi mujarab, vipindi ambavyo vinavyokuletea wewe faida kubwa sana katika afya na maisha yako kwa ujumla wake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kumbuka haya yote yanafanyika kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama kawaida ndani ya studio zetu hizi za Sheikh Yusufu Diwani TV Online ninaye mwenyewe Mwamba Gogol Bahar Ibn Taymiyyah. Mimi napenda kumwita mwalimu wa walimu kwa sababu ni mwalimu wangu Sheikh Yusufu Diwani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bila shaka umzima wa afya.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tupo hai na salama. Wa fil hayati rahat kulli qalbin, na katika uhai uliokuwa mzuri ukawa na afya, basi kunakuwa na raha katika moyo wa kila mmoja.
Allahu akbar. Naam. Subhanallah.
Allahu akbar.
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusufu Diwani TV Online, hayo ndio maneno mujarabu kutoka kwake Sheikh Yusufu Diwani. Anasema kwamba kuwa na afya njema ndio raha ya moyo. Moyo unafurahi kujiona mtu wakati yupo katika afya iliyokuwa bora kabisa, kwa sababu afya ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Ndio maana tunatumia kauli afya na maisha kwa ujumla wake. Leo Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazali, leo nataka twende moja kwa moja katika mafundisho ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutibia maradhi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunaposema kutibia maradhi ni maradhi ya aina mbalimbali, lakini tunaangalia maradhi ambayo Qur'ani ina uwezo wa kuyatibia, na ninajua itakuwa ni muujiza mkubwa kwa mpenzi mtazamaji anayefuatilia darasa zetu, anayefuatilia vipindi vyetu hapa Sheikh Yusuf Diwani TV Online.
Sahih.
Na leo nikwambie tu mpenzi mtazamaji, leo kama surprise kutoka kwake Daktari Al-Alama Sheikh Yusufu Diwani. Kama unavyomfahamu Sheikh Yusufu Diwani ni miongoni katika mashehe wachache ambao waliomsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan katika masala mengi, lakini Sheikh Diwani amebobea zaidi katika masala mazima ya matibabu. Sasa leo Sheikh Diwani ulinigusia kidogo na hii ni surprise kwamba leo unataka kutufundisha namna ya kutibia maradhi ya sukari kwa kupitia Qur'ani.
Sahih.
Vipi Qur'ani inatibia maradhi ya sukari?
Sahih.
Vipi mpenzi mtazamaji anayefuatilia darasa zako Sheikh Yusuf Diwani anaweza akajitibia maradhi ya sukari kwa kutumia Qur'ani? Inakuwaje hapa? Inafanyika vipi ili huyu anayekuangalia, anayekufuatilia na yeye aweze kujitibia kwa ukamilifu wake, kuondosha maradhi ya sukari? Karibu mwalimu.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayib. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemweleza Bwana Mtume, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara.
Khasara.
Mtume ambaye Allah amemwambia na tumeteremsha katika Qur'ani, ndani ya Qur'ani kuna ponyo na rehma kwa wale ambao watakaoiamini hiyo Qur'ani. Kwa maana kumbe Kuna kaidi hapa, kwa maana Mwenyezi Mungu anasema ili mtu apone kwa Qur'ani, moja katika rukunun asasiyun, kwa maana katika nguzo ya msingi ni kuiamini Qur'ani.
Qur'ani. Naam.
Kwa hiyo watu kwanza waiamini Qur'ani.
Qur'ani.
Na mwisho akasema wala yazidu dhalimin, na wala haizidishi hiyo Qur'ani kwa wanaoiacha na kuidharau na wakaipuuza na wakaacha kuiamini, ila khasara kwao ni khasara kubwa kabisa, kwa sababu ukiacha Qur'an, Qur'an haina msaada na wewe.
Allahu Akbar.
Ukipuuza Qur'an, Qur'an haina msaada na wewe. Ukaacha kuiamini Qur'an, Qur'an haina msaada na wewe. Kwa hiyo utajikuta katika yale ambayo ulitakiwa wewe kupata faida, kwa kuwa umeyapuuza utapata.
Khasara.
Al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, Darsa hili ni zuri sana na ni muhimu sana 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 watu kuweza kujitibia maradhi kwa kutumia Qur'an.
Naam mwalimu.
Na leo kama jinsi ambavyo ulivyoanza kutoa introduction, kwa maana umetoa taarifu kidogo ya kwamba katika suala zima la maradhi tutakayokwenda kutazama leo ni namna gani mtu anaweza kujitibia maradhi ya sukari kwa kutumia Qur'an.
Qur'ani. Naam.
Hii ina maana utaratibu wa mtu kuitumia Qur'an katika kutibia maradhi ya sukari una tofauti na utaratibu wa mtu kuitumia Qur'ani katika kutibia maradhi ya ukimwi. Na pia kuna tofauti katika kuitumia Qur'ani katika kutibia maradhi ya kansa, na kuna tofauti katika kuitumia Qur'ani katika kutibia maradhi ya kifua kikuu na mengineyo, ikiwa auramu, uvimbe na mfano wa hayo. Qur'ani inatibu maradhi yote kwa ujumla wake, lakini kila aina ya maradhi yana aina ya taratibu zake kupitia katika Qur'ani kufikia katika ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Naam. Tayyib.
Ndio maana ukimsoma mmoja katika wanavyoni wakubwa kabisa anaitwa Fatihul Biltas. Huyu bwana mkubwa anasema wa fil Qur'ani rahatu kulli qalbin ghazahu alhammu min kulli aljihad wa fihi shifauhu min kulli da'in farattiluhu litas'ada fil haya. Sikiliza haya maneno. Huyu bwana mkubwa anasema wa fil Qur'ani rahatun kulli qalbin, anasema na katika Qur'ani, Qur'ani ndiyo kitabu pekee chenyeweza kurejesha raha, furaha, amani, afya katika kila moyo au kila mwili ambao bila shaka una mashaka, una matatizo, una shida za hapa na pale. Qur'ani pekee ndo ambayo inaweza kulifanya suala hilo. Lakini akasema ghazahu lhamu min kulli ljihat, ya kwamba Qur'ani ndiyo kitabu pekee kinachoweza kupiga vita matatizo yote yanayotoka katika pande zote na kona zote za dunia kuja katika miili ya wanadamu, maisha ya wanadamu, lakini kadhalika na katika mazingira ya wanadamu. Qur'ani ndiyo kitabu pekee, lau kama mtu atajua namna kukitumia, kina uwezo wa kupiga vita matatizo, mashaka, maradhi na kuyamaliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini akasema Fatihul Biltas wa fihi shifauhu min kulli da'in, na ndani ya Qur'ani kuna ponyo ya kila aina ya maradhi kutokana na kiwango cha maradhi. Kuna ponyo kila aina ya maradhi kutokana na aina za maradhi, na kuna ponyo kutokana na kila maradhi kutokana na namna maradhi hayo yalivyo.
Allah.
Lakini faratiluhu litasaada fil haya. Akasema sasa huyu bwana mkubwa, isomeni Qur'ani kwa kuijua. Maana kuna kuisoma Qur'ani kwa kuimba, na kuna kuisoma Qur'ani kwa kufanya minakasha, na kuna kuisoma Qur'ani kwa kutafsiria sheria, na kuna kuisoma Qur'ani kwa mambo kadha wa kadha. Sasa huyu bwana yeye anasema ili Qur'ani iwe ni ponyo na tiba na iweze kumnasua mwanadamu katika matatizo yake, faratilhu, isome katika mfumo huo wa matibabu, litasaada fil haya, il kadhalika maisha yako yawe mazuri, uwe na afya, uwe vizuri biidhnillahi alkarim.
Ina maana hapa Sheikh Yusuf Diwani kwamba Qur'ani ina namna nyingi za usomaji na kila namna ina namna yake.
Naam, sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Sasa isije kawa mtihani mtu usomaji wa kuswalia wa kuswalisha ndio aulete katika matibabu, alafu atarajie mtu atapona kwa maradhi fulani.
Naam, ndio anauleta ayo katika tiba. Haiwezekani. Yani kila fani ina mambo yake.
Ala, naam. Allahu akbar. Naam.
Tayib, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kutazama namna gani tunaweza kutibia maradhi ya sukari kupitia katika Qur'an, na hili ndio darsa nafikiri nitalifanya liwe fupi sana ili watu kadhalika waweze kunukuu pointi muhimu, na kila mmoja alifanye hili ataona matunda ya kile ambacho tunachokieleza.
Inshallah. Naam.
Lakini kadhalika niwakumbushe tu, haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mkoa wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin, amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi taaluma na maalumati haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale maalumati mengi tuliyoyapata kutoka kwa mashekh zetu hawa biidhnillahi alkarim.
Allahumma amin. Allahumma amin. Naam.
Naam, ndugu zangu, sasa tunakwenda katika kutazama al-ilaj, kutazama ayatul qur'aniya liilaji sukar, yani aya za Qur'ani na sura zilizo ndani ya Qur'ani kwa kutibia maradhi ya sukari, duna lujui ila al-adwiya, bila kwenda katika madawa ya aina mbalimbali. Unajua kuna kutibia maradhi ya sukari kwa kutumia madawa, ambapo tutakuja kuona yani vipi utayatibia maradhi ya sukari kwa kupitia zanjabil, tangawizi pamoja na viambata vyake. Tutakuja kuona katika darsa zinazokuja.
Zinazokuja.
Lakini leo tunakwenda kutazama suwaru wal ayatul qur'ania, sura na aya zilizo ndani ya Qur'ani ni vipi zinaweza kutibia maradhi ya sukari biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tuna maneno sisi ambao tumesoma ilmu ya tib, tuna maneno tunasema minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahma lilalamin. Tunasema katika Qur'ani kuna sehemu ambazo ukizijua zinapiga katika kunusuru maradhi, yani ni ponyo na ni huruma, ni rehma kwa wanadamu au kwa walimwengu katika mazingira kama haya. Nini maana ya maneno haya? Sisi tuna maneno tunasema mushiran ila anna al-imana billahi fi shifa yuaddu ruknun asasiyu fi al-istikhdam au fi istikhdami al-Qur'ani fi ilaji mithli hadhihi al-amrad wa Tunasema hii inaashiria ya kwamba katika suala zima la kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini ponyo inatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala imehisabika na kutambulika ni nguzo miongoni mwa nguzo kuu ambazo mtu akizijua nguzo hizo na akatumia Qur'ani kupitia katika nguzo hizo, basi anaweza kutibia maradhi haya ya sukari na hata maradhi mengine yakiwemo ukimwi utapona, yakiwemo maradhi ya kifua kikuu kitapona, yakiwepo maradhi ya kansa yatapona, yakiwa maradhi yanaitwa al-amradhul mustasiya yaliyoshindikana yatapona.
Naam.
Lakini ujue tu zile njia ni njia gani ambazo ukipita ponyo ipo mbele yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema yuaddu maradhu sukari aktharu al-amrad al-muzminati wal-musta'siya.
Naam.
Tunasema imefahamika na imetambulika ya kwamba maradhi ya sukari ni miongoni mwa maradhi ambayo yamedumu na watu kwa muda mrefu, lakini kadhalika na inasemekana ni maradhi ambayo Tiba zimekuwa ngumu sana kupatikana katika maradhi hayo.
Tayib, sahihi.
Lakini sisi katika Qur'an tunasema kullu shay'in sahala, kila kitu ni chepesi tu biidhnillahi alkarim.
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam.
Sasa katika mazingira kama haya tunasema maradhi ya sukari yamechukua muda mrefu sana kuwashughulisha watu, yamechukua muda mrefu sana kuwafanya watu kutafiti hiki na kile, yamechukua muda mrefu sana pia kuondosha uhai wa baadhi ya wanadamu. Ila inshallah kupitia Qur'ani leo watu wataweza kujitibia maradhi yao, na tunatoa taaluma hizi ili mtu afanye mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie itakugharimu. Kuna kanuni inasema in tushghili nasa taghram thamana, kama utawashughulisha watu walifanya jambo lako, bila shaka wala wasiwasi, lazima ugharamie thamani yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nakwenda moja kwa moja katika maalumati.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema alilaju bilquran, kwa maana matibabu ya kujitibia maradhi haya ya sukari kwa kutumia Qur'an. Wadhalika min khilali qiraati hadhihi alayat, nayo inakwenda sambamba kwa kuzisoma aya hizi pamoja na sura hizi, ala mai zamzaman, katika maji ya Zamzam, au ala mai matarin, au katika maji ya mvua.
Zamzam.
Ikosekana maji ya Zamzam, tafuta maji ya mvua.
Mvua.
Lakini ukipata maji ya Zamzam na maji ya mvua vikaungana kwa pamoja, ni safi zaidi biidhni, sahihi kabisa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa pamoja. Inakuwa bora zaidi.
Sasa unasomea katika maji ya Zamzam au maji ya mvua, litanawalaha almaridu ala riq, ili ayatumie kwa kunywa mgonjwa maji hayo, au dahanin makani alami, au kupakaa sehemu zile za maumivu, kama mwili utakuwa unatengeneza maumivu. Fanya katika utaratibu wa namna hiyo. Yushfi baadaha almarid, anasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya matendo hayo mgonjwa hupona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hayo maji yanasomewa sura gani au yanasomewa aya gani na kwa utaratibu gani?
Gani? Gani? Naam.
Maana sio kusoma soma tu bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak. Huu ni usomaji wa kuswalisha. Usomaji wa kitibi una tofauti na usomaji wa kusimama mbele za watu ukaswalisha, au usomaji wa kusalia. Na hapa ndo watu wengi tunapotea hapo katika mazingira kama haya.
Naam.
Sikiliza maneno haya.
Naam.
Cha kwanza tunasema qiraatul Fatiha ni kuisoma suratul Fatiha, kwa maana fi kulli ayatin, kila aya taqul, utasema rabban nas adhhibil ba'sa washfi anta shafi. Yani utasema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Aya ya kwanza hiyo, rabban nas adhhibil ba's washfi anta shafi.
Ya kwanza.
Hivyo alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim rabban nas adhhibil ba'sa washfi anta shaf maliki yaumiddin rabban nas adhhibil bas washfi anta shaf.
Amin. Ar-Rahman.
Yani hivyo ndio utakwenda katika aya hizo mpaka utamaliza suratul Fatiha na utairejea mara 7. Huo ndio utaratibu. Sukari inakwenda kuondoka. So mtu tu anasema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin amin bismillahir rahmanir rahim.
Afu anapulizia sukari.
Kuna taratibu, haiwezekani. Kuna taratibu zake biidhnillah.
Allahu akbar. Naam mwalimu.
Kisha baada ya kuwa tayari umeisoma suratul Fatiha katika mfumo huu mara 7, kisha utakwenda kusoma zile alqawaqil. Alqawaqil ni zile sura zinazoanza na qul. Ni sura 4 peke yake ndani ya Qur'ani nzima. Sura 4 Alqawaqil ni ngapi?
Nne.
Qul huwallahu ahad.
Ahad.
Qul a'udhu birabbin nas.
A'udhu birabbil nas.
Qul a'udhu birabbil falaq. Qul ya ayyuhal kafirun.
Hizi ndo alqawaqil nne hizo zinazoanza na neno qul.
Nne. Qul.
Sasa hizi sura pia kila aya moja utapokuwa ukisoma rabban nas adhhibil ba'sa washfi anta shafi, unasoma katika maneno hayo. Kwa kila aya unakwenda katika utaratibu huo, kila aya unakwenda katika utaratibu huo, basi mpaka utapomaliza zile qawaqili nne. Kisha baada ya hapo utakwenda katika Ayatul Kursi. Utaisoma Ayatul Kursi pia nayo mara saba. Kila mara moja ukifika pale, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim rabban nas adhhibil basa washfi anta shafi, unakwenda hivyo.
Kwenye Ayatul Kursiyu unasubiri aya ya mwisho.
Tayib, yani kile kipengele cha mwisho, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim rabban nas adhhibil basa washfi anta shafi, unakwenda hivyo.
Cha mwisho.
Kwa hiyo unasomea utaratibu huu katika mau zamzama au maul matari, maji ya Zamzam au maji ya mvua biidhnillah, au yote kwa pamoja biidhnillahi alkarim.
Ya mvua au yote kwa pamoja.
Kisha baada ya hapo mtu huyu sasa atatumia kwa kunywa yale maji imanan wa ihtisaban, akiwa na imani na kudhani ya kwamba bila shaka kwa utaratibu huu maradhi yangu yanakwenda kuondoka biidhnillah. Basi akifanya utaratibu huu na maji yale yakatumika takriban kwa muda wa masiku 60 mpaka 90, kwa maana miezi miwili mpaka miezi mitatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maradhi ya sukari yawe yatakavyokuwa, yawe na kiwango kitachokuwa, yawe yamefikia hatua mbaya, biidhnillah subhanahu wa ta'ala yataondoka kama jinsi ambavyo sihri na mashaitani madhara yanavyoweza kuondoka kwa haraka sana katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Miwili mpaka miezi mitatu.
Mimi nimefanya sana kuwafanyia watu na alhamdulillah wengi sana wamefanikiwa. Na wewe kafate utaratibu huu, fanya mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie itakugharimu. Ndio tuna maneno tunasema intushghilin nasa tagharam thamana, kama utawashughulisha watu wafanye majambo yako utagharamia thamani ya wewe kupoteza muda wao ili kukaa na kushughulika katika majambo yako biidhnillahi alkarim. Nafikiri kwa hapa nitakuwa nimefahamika na nimeeleweka biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani TV Online, bila shaka umestafidi, umepata faida kubwa sana. Huyu ndo doktori bwana Sheikh Yusuf Diwani. Hapo leo ameanza na maradhi ya sukari. Basi unavyoona hivi kwa mujibu wa Qur'ani ndio hivyo hivyo, yapo katika maradhi mengine, kifua kikuu, ukimwi, typhoid, sijui pressure za kupanda na kushuka, sijui nini, mambo kadha wa kadha, corona, sijui haya ndio ukiyatoka huko ukiingia katika mambo ya uchawi, majini, mambo mengi ambayo yanafungamana katika afya na maisha yako wewe mwanadamu.
Na korona hayo
Lakini kumbuka hii ni Qur'ani, ndio maana tunasema kwamba elimu zingine wanasema elimu ni ufunguo wa maisha, lakini sisi tunasema Qur'ani kwa mujibu wa Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf Diwani, sisi tunasema Qur'ani ndio maisha yenyewe.
ndiyo maisha
Yani hizo zingine ni ufunguo, mpaka ufungue ndio uingie, lakini Qur'ani yani tayari wewe upo katika maisha yenyewe.
yenyewe.
Kumbuka utaratibu huu utakapoufuata wewe utafanikiwa 100% wala haina shaka. Hii tunasema juriba wasaha mirara, hii imeshajaribiwa, sio ndo ukajaribu wewe ukafanye tu. Majaribio yalishapita kwa watu wengi kadha wa kadha na wengi wamefanikiwa.
Sahih,
Fanya hayo, wallahi tutafanikiwa kwa asilimia kubwa kabisa. Ukiwa una maradhi mengine tofauti tofauti, unaona hizo namba hapo, wasiliana moja kwa moja na mwenyewe Daktari Sheikh Yusuf Diwani, mwambie mimi nina maradhi kadha na maradhi kadha, Sheikh inakuwaje? Atakuelekeza, na ukitaka akufanyie yeye itakugharimu thamani, kwa sababu kanuni inasimama pale pale, ukimshughulisha mtu itakugharimu thamani.
sahih.
Mimi nasema tosheka na hayo, endelea kutufuatilia katika darasa zingine. Leo tumeanza na sukari, kesho kutwa tutakuja na maradhi mengine, wala usiwe na shaka, baki hapo hapo, endelea kutufuatilia moja kwa moja Sheikh Yusuf Diwani TV Online na kule Jamaatul Khairi Dua Center katika Facebook nako unampata Google Bahari Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Wasiliana naye kwa namba.
Nambari hizo. Kumbuka hiyo ni moja kwa moja mwenyewe Sheikh Yusuf Diwani unampata. Mimi ni Sheikh Yusuf na Makate, mwongozaji wa kipindi hapa ndani ya Sheikh Yusuf Diwani TV Online na kule Facebook Jamaatul Khairi Dua Center. Nasema leo tunaishia hapa. Wasalama alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.